Inua mikono yako. Na wakati tunaenda kuomba, umeshawahi kuomba kila staili za maombi, lakini leo nahitaji Mungu akupe mahitaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Fumba macho yako, tafakari nini kinaonekana mbele yako. Umebeba kusudi la Mungu ndani yako, ulivuka mipaka ya Mungu. Na Yesu atusaidie. Ninaomba turudie kusoma pale Waibrania. Tafakari tu, fumba macho yako. Ruhusu Roho Mtakatifu afanye kitu ndani yako. Nisome Waibrania ile sura ya 4 mstari ule wa 16. Tusome pale. Tafakari ndani yako kwa ukubwa sana.
Nitasoma kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri.
Basi na tukikaribie kiti cha neema na rehema.
Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema.
Ndio.
Na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Amen.
Pokea nguvu ya ujasiri na kujiamini. Fumba macho yako. Tafakari na ujiamini ya kwamba ninaenda kubadilishwa na Yesu katika malango yangu ya uchumi. Ninaenda kubarikiwa na Yesu katika malango yangu ya uchumi. Hizo ni njia tatu ambazo zinafungua malango ya vita kwenye uchumi wako. Sasa leo tukazifunge njia tatu: uovu, dhambi na hatia, kwa kukaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Asante Yesu. Asante Yesu. Na wakati tunapoenda kuomba, ninaomba upaze sauti yako vizuri na useme na Yesu vizuri. Kuna wengine watapona magonjwa kabisa, yataisha. Kuna wengine milango ya kazi itafunguka kabisa. Kuna wengine watapata kuinuka kiuchumi kabisa. Na Yesu anaenda kukusaidia. Bwana, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye baraka. Tunakukaribisha kwenye maombi haya, ukatende na ukatuongoze. Tunakusihi na kukuomba Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi, ukatuinue na kutubariki sana kwa ajili ya maombi haya. Pasipo kwenda nasi hatuwezi kupata chochote. Pasipo kwenda nasi hatuwezi kufanikiwa na chochote. Pasipo nguvu yako hatuwezi kuona tokeo lolote. Tunaomba neema na ujasiri viambatane na sisi ili tuweze kupata na kukisogelea kiti cha rehema na kupata mahitaji. Yesu tusaidie. Asante Bwana. Tafakari sasa na Mungu akubariki. Fungua moyo wako wa ndani wakati tunapoenda kuomba. Yesu akufungue. Yesu akusaidie. Yesu akuinue. Inua mikono yako juu na utapaza sauti yako kwa uaminifu mkubwa sana. Sema, e Bwana Yesu. Sema, e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu. Nimekuja mbele zako leo. Ninatubu mbele zako leo. Ninatubu kwa makosa ambayo nimeyafanya kwenye maisha yangu. Ninatubu kwa makosa ambayo nimeyatenda kwenye maisha yangu. E Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo na kunifutia kila uovu ambao nimeufanya kwenye maisha yangu na kunifutia kila hatia ambazo nimezibeba kwenye maisha yangu. E Bwana Yesu, ninaomba unitoba leo. Ninaomba toba leo. Ninaomba toba leo. Ninaomba toba leo. Ninaomba toba leo. Ninatubu leo kwa maovu niliyofanya. Ninatubu leo Kwa hatia nilizobeba. Ninatubu leo kwa dhambi zinazoniandama, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba leo, ninaomba msamaha leo. Nimekosa mbele zako, nimekosa mbele zako, nimekosa mbele zako. Ninaomba rehema leo, rehema juu ya kazi yangu, rehema juu ya uchumi wangu. Ninaomba rehema leo juu ya familia yangu. Ninaomba rehema leo kwa mipaka niliyovuka, mipaka ya Mungu niliyovuka. Ninaomba rehema leo. Ninakaribia kiti cha neema na ujasiri, nipate rehema na kupata mahitaji yangu. Ee Bwana Yesu, ninatubu kwa ajili ya dhambi ya familia. Ninatubu kwa ajili ya dhambi ya familia. Ninatubu kwa ajili ya dhambi ya familia. Ninaomba e Bwana, ninaomba msamaha. Ninaomba msamaha kwa dhambi ya familia. Ninaomba msamaha kwa dhambi ya familia. Ninaomba msamaha kwa dhambi ya familia. E Bwana Yesu, ninatubu leo kwa ajili ya dhambi ya ukoo. Ninaomba msamaha leo kwa ajili ya dhambi ya ukoo, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninaomba rehema leo kwa ajili ya dhambi ya familia. Ninaomba rehema leo kwa ajili ya dhambi ya ukoo. Tumewaza vibaya kuhusu Mungu, tumeenda na uovu mbaya kuhusu Mungu, tumevunja mipaka ya Mungu kwenye familia yetu, tumevunja mipaka ya Mungu kwenye maisha yetu. E Bwana Yesu, ninaomba rehema leo kwa kuvunja mipaka yako. Ninaomba rehema leo kwa kuishi nje ya kusudi lako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Niko mbele zako jioni ya leo, kila malango yaliyofunguka kupiga uchumi wangu, e Bwana Yesu, ninaomba rehema. Kila malango yaliokuwa wazi kwa ajili ya kupiga uchumi wangu, ninaomba rehema leo, ninaomba toba leo, ninaomba msamaha leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema leo kwa ajili ya dhambi ya familia, pande wa mama yangu, pande wa baba yangu, kwa damu ya Yesu aliye hai. Nimevuka mipaka ya Mungu kwa ajili ya wazazi wangu, ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Nimevuka mipaka ya Mungu kwa ajili ya kanisa la Mungu, ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Nimevuka mipaka ya Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu, ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Familia yetu imeenda kinyume na mapenzi yako. Tulienda kutegemea waganga wa kienyeji, tukavuka mipaka yako, tukaenda nje ya agano lako, tukaishi nje ya kusudi lako. E Bwana Yesu, tunaomba rehema, tunaomba toba ya kutegemea waganga. Uturehemu leo, utuoshe leo, utusafishe leo. Ninaomba rehema kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya waliotutangulia na sasa hawapo tena, na tumeyachukua maovu yao. E Bwana Yesu, tunaomba rehema kwa ajili ya waliotutangulia na tukayabeba maovu yao kwa kujua au pasipo kujua. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, takasa maisha yao, takasa mawazo yao, ondoa kila agano baya lililowekwa na waliotutangulia, tukafanya uovu na kuishi nje ya kusudi la Mungu. Kwa damu ya Yesu aliye hai, damu ya Yesu, ondoa kila agano baya ndani ya ukoo wetu. Damu ya Yesu, ondoa kila agano baya ndani ya maisha ya familia. Damu ya Yesu, takasa maisha yangu binafsi, takasa mawazo yangu, Takasa matendo yangu, takasa moyo wangu, takasa mikono yangu imeloa damu. Kila uchumi unapoingia unasambaratika. Ee Bwana Yesu, ingilia kati leo, ingilia kati sasa, ingilia kati leo, ingilia kati leo. Hiyo roho ya giza iliyopata mlango wa kuingia baada ya maovu yangu, baada ya kuvuka mipaka ya Mungu, baada ya kutenda dhambi, Ee Bwana Yesu, ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako. Kila nguvu ya giza iliyonikamata baada ya kutoka kwenye kusudi la Mungu, Ee Bwana Yesu, ninaomba rehema leo, ninaomba rehema leo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, tawala maisha yangu. Damu ya Yesu, takasa maisha yangu, takasa mikono yangu. Kila roho ya giza iliyokamata uchumi wangu, ninaomba rehema. Damu ya Yesu ikatawale maisha yangu. Haya, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu ya rehema itakase maisha yako, itakase moyo wako. Paza sauti yako, ita damu ya Yesu ya rehema ikakurehemu leo. Inua mikono yako. Kuna watu wanaona uwepo wa Bwana hapa na wanaenda kutakasika sasa. Wanaomba rehema juu ya familia zao, wanaomba rehema juu ya familia zao, wanaomba rehema juu ya familia zao, wanaomba rehema juu yao, wanaomba utakaso mahali wanapofanyia kazi, warudi kwenye kusudi la Mungu. Na wakati unarudi kwenye kusudi la Bwana, hayo majoka yanakuachia, hiyo vita inatoka, vita ya kazi inatoka, vita ya uchumi inatoka, vita ya kibiashara inatoka, vita ya kimafanikio inatoka, kwa moto wa Yesu aliye hai, kwa moto wa Yesu aliye hai, kwa moto wa Yesu aliye hai, kwa moto wa Yesu aliye hai. Itiisha rehema sasa, itiisha rehema sasa, na unapata mahitaji yako. Tukikaribia kiti cha neema na kwa ujasiri, omba rehema kwa ujasiri kabisa. Toa vazi la hofu, kikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Pata ujasiri wa kiroho, inuka kiujasiri masaa haya. Wewe sio mtu wa kukosa, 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 wewe sio mtu wa kukosa. Yesu yuko upande wako sasa, Yesu yuko upande wako sasa. Pokea roho ya ujasiri kabisa, anza kutamka kwa ujasiri. Wewe sio mtu wa kukosa, ili upate rehema na neema, ili upate rehema na mahitaji, ili upate rehema na mahitaji. Pokea roho ya ujasiri sasa, anza kutamka kwa ujasiri majira haya. Leo utapona, utapona afya yako, utapona uchumi wako, utapona kwa jina la Yesu. Hiyo roho iliyokukamata leo inaachia kwa neema ya Mungu, leo inaachia kwa jina la Kristo, leo inaachia kwa rehema. Rehema ya Bwana inatawala ndani yako. Anasema karibia kiti cha neema na ujasiri wa Kristo ili upate mahitaji. Katika rehema za Bwana kuna mahitaji yanaonekana. Katika rehema za Bwana kuna mahitaji yanaonekana. Kuna mahitaji unapewa, kuna mahitaji yanafunguka, kuna mahitaji unayapata. Ulipitia wakati mgumu kimaisha, ulipitia wakati mgumu kibiashara, ulipitia wakati mgumu kimafanikio. Ita rehema sasa. Ndani ya rehema kuna mahitaji ya Bwana. Ndani ya rehema kuna mahitaji ya Bwana. Waibrania sura ya 4 mstari ule wa 16. Yesu analiangalia neno lake sasa, anaanza kulitimiza kwa watu wake. Waibrania sura ya 4 mstari ule wa 16. Yesu anatazama neno lake sasa, Anaanza kukupa mahitaji, anaanza kuachilia mahitaji. Hiyo roho inatoka, hiyo roho ya giza inaachia, hiyo roho ya giza inatoka, na unaanza kupata mahitaji yako. Hiyo roho ya vita kazini inatoka, na unaanza kupata mahitaji yako. Leo unaingia kwenye kusudi la Yesu. Leo unaingia kwenye kusudi la Bwana. Kazi yako inaingia kwenye kusudi la Bwana. Ndoa yako inaingia kwenye kusudi la Bwana. Maisha yako yanaingia kwenye kusudi la Bwana. Ipo nguvu ya Mungu inashuka ndani yako. Upo uwezo wa Mungu unatawala ndani yako sasa. Sante Bwana, sante. Sante Bwana, sante. Inua mikono yako. Kuna watu wanapewa amani sio kwa ya kawaida kwenye maisha yao sasa hivi. Wanapokea amani sio kwa ya kawaida. Wanaita rehema za Bwana hapa. Wengine wanapata afya, afya kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Endelea kuomba, endelea kumuita Bwana. Endelea kuomba, endelea kuita Bwana. Kwa damu ya Yesu aliye hai, pokea nguvu ya Mungu sasa. Kuna watu wanaomba rehema kwa Bwana na wanaanza kuona matokeo, na wanaanza kufunguliwa anga la mahitaji, wanaanza kufunguliwa anga la mahitaji. Kuna roho ambayo ilivuka mipaka. Paza sauti yako, ondoa kila giza la shetani, ondoa kila giza la shetani kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna roho inaachia sasa hivi, mizimu iliyokuwekea mipaka inaachia majira haya. Unatakasika sasa, unaosheka sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho yoyote iliyokuwekea mipaka na Bwana inavunjwa vunjwa hapa, inateketea hapa, inaharibika hapa. Moto wa Yesu unatembea hapa, moto wa Yesu unashuka hapa kwa damu ya Yesu aliye hai. Hicho kiti cha rehema kinajaa ndani yako sasa. Hicho kiti cha rehema kinashuka ndani yako sasa. Giza linatoka, wachawi wanatoka, mapigano yanatoka, vita inateketea. Wanaachia maisha yako, wanaachia kazi yako, wanaachia jina lako. Hilo jina wanaachia, hiyo mikono wanaachia. Moto, moto, moto wa Yesu, moto, moto, moto wa Yesu. Wanaachia mbavu zako, wanaachia uchumi wako, wanaachia kichwa chako, wanaachia mikono yako, wanaachia miguu yako, wanaachia tumbo lako, wanaachia kazi ya mikono yako, wanaachia ofisi yako, wanaachia nyota yako kwa moto wa Yesu aliye hai, kwa moto wa Yesu aliye hai, kwa moto wa Yesu aliye hai. Achia, achia leo, achia, achia sasa, achia, achia sasa, achia, achia sasa. Paza sauti yako, Yesu anaingia ndani yako. Itisha rehema kwa sauti yako, paza sauti yako, itisha rehema kwa sauti yako. Inua mikono yako, mwambie Yesu wa rehema, niko hapa, ninaomba mahitaji leo. Yesu wa rehema, niko hapa, achilia mahitaji leo. Yesu wa rehema, niko hapa, naomba mahitaji yako leo. Nimekuja kwa neema na ujasiri, ninaomba rehema na mahitaji. Nimekuja kwa neema na ujasiri, ninaomba rehema na mahitaji kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa moto wa Yesu aliye hai. Endelea kuomba sasa. Kuna jambo linatokea, kuna jambo linafanyika kwako. Inua mikono yako juu. Kuna kitu kinatokea kwako, kuna kitu kinawezekana kwako, kuna kitu kinawezekana kwako, kuna kitu kinasababishwa kwako. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Unapewa mahitaji sasa, unapokea mahitaji sasa. Omba sasa, Mwambie Yesu, nimekaribia kwenye kiti cha neema kwa ujasiri. Ninaomba mahitaji, ninaomba mahitaji, ninaomba mahitaji, ninaomba mahitaji. Omba mahitaji sasa kwenye kazi ya mikono yako. Malango yako ya uchumi yafunguke, malango yako ya baraka yafunguke, malango yako ya mafanikio yafunguke kwa moto wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kuomba sasa. Leo unapata, leo unapata, leo unapata, leo unapata, leo unapata. Pokea kwa damu ya Yesu. Leo unapata. Wengine watapata kazi, wengine watapona, wengine watabarikiwa, wengine watabarikiwa, wengine watainuliwa vipato kwa damu ya Yesu aliye hai. Omba kabisa, omba. Pata mahitaji yako, pata mahitaji yako, pata mahitaji yako, pokea mahitaji yako, pata mahitaji yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hawa watu wanamwinulia Bwana mikono yao, wanaita mahitaji yao, milango inafunguka, milango inafunguka, milango inafunguka. Ita mahitaji yako, ita mahitaji yako, malango ya kazi yako, malango ya nyumba yako, malango ya watoto wako, malango ya uchumi wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba mahitaji sasa, omba mahitaji sasa, omba mahitaji, unapata, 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 unapata. Omba kwa ujasiri kwa jina la Yesu. Anasema unakikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Karibu kwa ujasiri, karibia kwa ujasiri. Anza kutamka mahitaji yako. Tamka na uamini unapata. Tamka na uamini unapokea. Ipo nguvu itashuka kwako, ipo nguvu itaingia kwako. Tamka, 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 unapata, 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 unapata. Ninakisogelea kiti cha neema kwa ujasiri na rehema ili nipate mahitaji. Kuna watu milango ya mahitaji inafunguka, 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 inafunguka kwao. Pata mahitaji, pata mahitaji, pata mahitaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua mikono yako juu kabisa. Ipo nguvu ya Mungu inakupatia leo. Ipo nguvu ya Mungu inashuka ndani yako. Roho wa Bwana anashuka ndani yako. Pokea mahitaji yako. Pata mahitaji, pata mahitaji. Wengine wanapata kazi zao, wengine watapata kazi, wengine watapona afya, wengine watainuliwa kimasomo, wengine watainuliwa kiuchumi, wengine watainuliwa kimafanikio, wengine watainuliwa kikazi, wengine watapata pensheni zao, wengine watapata tenda, wengine watapata baraka, wengine watapata mafanikio kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba mahitaji sasa, omba mahitaji sasa, omba mahitaji leo. Sema leo napokea mahitaji, leo napata mahitaji, mahitaji yangu nayapata. Tamka hitaji lako, tamka hitaji lako, tamka hitaji lako. Wewe tamka, tamka hitaji lako, tamka kwa jina la Yesu, tamka kwa damu ya Yesu, tamka kwa mamlaka ya Yesu. Ipo nguvu, upo uwezo, ipo mamlaka, ipo jina, ipo uwezo, ipo ujasiri. Tamka kwa ujasiri mahitaji ya kazi yako, mahitaji ya nyumbani kwako, mahitaji ya nyumba yako, mahitaji ya afya yako, mahitaji ya uchumi wako, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Yesu anaachilia upako. Inua mikono yako, kuna nguvu inaachiliwa kwako. Unapokea nguvu ya Yesu Kristo ya kukupa mahitaji, ya kukupa mahitaji. Unapokea uwezo Wa Yesu Kristo wa kukupatia mahitaji, wa kukupatia mahitaji kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka upate mahitaji, funguka uinuliwe mahitaji, funguka ubarikiwe, funguka upate matokeo, funguka kwa moto wa Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa mamlaka za Yesu. Yesu anakuona leo, Yesu anakuona leo. Omba mahitaji kwa ujasiri, ng'ang'ania mahitaji kwa ujasiri, ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana leo. Ndio, inua mikono yako, unapata. Amini unapata, amini unapata, amini unapata, amini unapewa, amini unajibiwa, amini tu, amini unachoomba unakipata, amini tu kwa jina la Yesu. Amini unachoomba unajibiwa, amini kwa mamlaka za Yesu. Wewe omba kwa kujiamini, wewe mwite Yesu kwa kuamini. Leo unapokea, leo unapokea, unapandishwa viwango vya kazi, unapandishwa viwango vya uchumi, unafunguliwa milango, unafunguliwa milango, malango yako yatakuwa wazi daima, mchana na usiku. Yesu anakuinulia wafalme, Yesu anakuinulia wafalme. Wewe amini hivyo. Unatafuta kazi, mwambie leo napata, leo napata, leo napata, leo nabarikiwa, leo nainuka. Anza kukiri, anza kukiri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Yesu anatawala kwako, Yesu anatawala kwako, Yesu anatawala kwako, Yesu anatawala kwako. Ng'ang'ania mama, ng'ang'ania binti, ng'ang'ania kijana, onyesha kabisa kwa ujasiri, paza sauti yako, sauti kabisa, ng'ang'ania leo, unapata, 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 unapata. Omba ukiamini unafunguliwa, omba ukiamini unapata, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Leo unapokea, leo unapokea. Hiyo milango ifunguke, hizo njia zifunguke kwa damu ya Yesu. Wanaachia uchumi wako, wanaachia kazi zako. Omba mahitaji, omba mahitaji, omba mahitaji. Ombeni nanyi mtapewa, ombeni nanyi mtapewa, ombeni nanyi mtapewa. Omba mahitaji, omba mahitaji, ombea mahitaji. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Bisha utafunguliwa. Bisha, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kutamka, endelea kuomba, endelea kutamka. Omba mahitaji yako, omba kwa Yesu. Usisahau kuomba mahitaji ya pale kazini. Unataka nini pale kazini? Unataka nini kwenye familia? Unataka nini kwenye biashara yako? Omba, omba. Unataka nini kwenye kazi ya mikono yako? Omba. Unataka nini kwenye masomo yako? Omba, mwambie Bwana, nataka kwenda A level, nataka kwenda chuo, nataka kufaulu kwa viwango. Omba, mwambie atatenda, atatenda, atatenda. Na hata sasa anatenda, na hata sasa anatenda, anajibu. Omba, kazi yako ina vita. Omba unapata, omba unapata, omba unapata, omba unapata, omba unapata, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu anashuka kwako, Yesu anashuka kwako, Yesu anakupa leo, Yesu anakupa leo, Yesu anakupa leo. Wanaachia kazi yako, wanaachia kazi yako, wanaachia nyumba yako, wanaachia maisha yako, wanaachia mipango yako, wanaachia cheo chako. Omba mahitaji, omba, omba pale nyumbani kwako. Unataka Yesu afanye nini? Pale kazini kwako unataka Yesu akupe nini? Omba, inawezekana.
Inawezekana, inawezekana kwa Yesu, inawezekana kwa Yesu, inawezekana kwa Yesu, inawezekana kubarikiwa, inawezekana kuinuliwa, inawezekana kupona, inawezekana kukua kiroho, inawezekana. Omba kwa kujiamini, omba kwa imani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, ndio. Kuanzia leo malango ya giza hayatakamata malango yangu ya uchumi. Yako wazi, yataendelea kuwa wazi. Sema leo nimepokea, leo nimepata, leo ninaendelea, leo ninakuwa juu siku zote za maisha yangu. Kila nguvu ya giza haitanishusha chini. Sema leo ninabarikiwa, leo nina baraka za Mungu, leo ninaongozwa na Mungu, leo nina mafanikio ya Mungu. Kila giza halitanipata, halitanikamata kwenye maisha yangu. Paza sauti yako vizuri, sema Bwana Yesu, niko huru leo, ninaamini leo kila roho ya giza haitakuwa kwenye maisha yangu, kila kifungo hakitaendelea kwenye maisha yangu. Nimeinuka leo, nimebarikiwa leo, nimeona mwanga leo, nimeona ushindi leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila tatizo halitatajwa tena kwenye maisha yangu kuanzia leo. Amen. Pe Yesu mikono yako kwenye nguvu. Ninaomba uongeze tena mikono yako kwa Yesu Kristo aliye. Ninaomba uamini, uamini ya kwamba leo umekisogelea kiti cha neema kwa ujasiri na rehema upate mahitaji, na uamini umepokea mahitaji leo. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu. Ninaomba ukae kwa kumheshimu Mungu.